Nguruwe hapendi uchafu, akila uchafu ataugua. Kwa hiyo mimi sijapata changamoto na chanjo pia na kufuatilia taratibu zile za chanjo. Kila baada ya miezi 3 mimi huwa nawachanja. Hata leo bahati nzuri umefika, nimemaliza kuwachanja leo. Lakini pia nguruwe anapozaa pia kuna taratibu zake ambazo pia nilijifunza Rubaba TV na channel zingine, namna ya kuwa treat watoto wakiwa wadogo. Nguruwe mdogo ale, nguruwe mwenye mimba ale chakula gani, lakini ale kiasi gani. Ehe, na nguruwe akishazaa basi umtreat vipi, yani mpaka atakapokuwa. Kwa hiyo ukifata formula za ufugaji kutokana na elimu mbalimbali unazozipata kwenye Rubaba TV na sehemu zingine, changamoto za magonjwa sio sana. Mwanzoni nilipata changamoto za kufa, sababu nilikuwa nimewaweka banda moja wote. Nguruwe unapomweka banda moja na wengine ambao hawajazaa, anapozaa, na hili dhana imekuwa sana, watu wanasema nguruwe anakula watoto. Nguruwe mimi sidhani kama anakula watoto. Anayekula watoto ni yule nguruwe mwenzake. Anapozaa wenzake wale wakiwa na njaa, zile damdamu wanaona zinawafanya kama wanaamua kula, sababu wana njaa.
Kikubwa ni njaa.
Ni njaa, lakini hakuna nguruwe. Hii dhana ya kwamba nguruwe anakula watoto wake si kweli.